Waziri wa Ujenzi Abdallah Ulega kwa niaba ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amepokea tuzo ya heshima katika mashindano ya kimataifa ya usalama wa barabara irapgaryliddlememorialtrophy kutokana na mchango wa Wakala wa Barabara Tanzania TANROADS katika kuboresha usalama wa barabara ili kupunguza hatari za ajali na kuhakikisha usalama wa watumiaji wote wa barabara kupitia mpango wa 10 Step Plan Tanzania. Tuzo hiyo imetolewa Jumatatu Februari 17, 2025 katika mkutano wa 10 Step to 2030 for Safer Road Infrastructure Side Event uliofanyika katika kijiji cha Marrakech nchini Morocco, ikiwa ni sehemu ya mkutano wa nne wa mawaziri kutoka mataifa mbalimbali duniani kuhusu usalama barabarani. TANROADS ilikuwa ni miongoni mwa washindani watano walioteuliwa kutoka nchi 11 baada ya kushindanishwa na taasisi nyingine 12 duniani. Mbali na TANROADS, taasisi nyingine zilizofikia hatua ya mwisho katika tuzo hii ni kutoka nchi za India, Australia, Peru na Saudi Arabia. Tuzo ya irapgaryliddlememorialtrophy hutolewa kwa mamlaka na wakala za barabara duniani zinazofanya juhudi kubwa za kuondoa barabara zenye hatari kwa watumiaji wake. Waziri Ulega ameipongeza TANROADS kupitia mtendaji mkuu wake Injinia Mohamed Besta kwa kazi nzuri inayoiletea taifa heshima na kuitangaza nchi duniani. Tuzo hiyo ambayo ni ya kudumu hutolewa kwa heshima ya aliyekuwa mwenyekiti wa bodi ya IRAP Gary Liddle aliyefariki dunia mwaka 2023.
Hello my beautiful people, karibuni Idazara, ni wauzaji wa multivitamin, supplements pamoja na body care. Tunapatikana Mwanza mjini, junction ya Deluxe, barabara inayoshuka kwenda U-turn. Lakini pia tunapatikana kwenye platform za social media zote kwa jina la Idazara. Karibuni sana Idazara, awaken your inner glow.
Now this brings us to the winner of the 2024 Gary Liddle Memorial Trophy. Advancing road safety in developing countries presents many challenges, as we know, and this year's awarded winner was a standout for its wide-scale application of the IRAP approach, their large scale of mobilised investment focused on all road users, and their rapid scaling of partnerships and capacity to save lives. And the winner is Tanzanian National Roads Agency, TANROADS, for its 10-Step Plan initiative. It's estimated that road crashes claim more than 16,000 lives a year in Tanzania. And Tanzania, as you know, was the first country in the world to apply the innovative 10-step plan for safer road infrastructure, with TANROADS an instrumental implementation partner. The award-winning project was jointly funded by UNRSF and UK Aid through the Global Road Safety Facility of the World Bank. It saw the expansion of road safety assessments to 10,000 kilometres of roads and bus rapid transit corridors under TANROADS jurisdiction, using the IRAP methodology. Results informed evidence-based investment plans for safer road designs and upgrades, using national investment as well as projects financed with the support of the World Bank. National leadership and capacity building were reinforced through the launch of the locally led TANRAP Road Assessment Program, and a national training accreditation and certification scheme was established to support that long-term road safety capacity building of TANROADS engineers in the use of audits and the IRAP methodology and tools. Working together with local, national and international partners, TANROADS is leading TANRAP activity, which continues to support evidence-based policy and investment throughout the country. Among key achievements delivered by TANROADS was the development of a national road infrastructure safety strategy and action plan, and the revision of the Tanzania Roads Geometric Design Manual, prioritising the safety of all road users. The embedding of IRAP assessments within TANROADS Road Asset Management System will also support that operationalisation of 3-star or better safety across all forms of road investment. TANROADS is a key stakeholder delivering Tanzania's new 3-year road safety plan, which includes the IRAP methodology and integration of improved road design and inspection systems with IRAP certification to improve the safety of the country's roads. The institutionalisation of this and local leadership is going to ensure that the full potential of safer roads to save lives will be realised long into the future, reinforcing Gary Liddle's commitment to public service, impact, and sustainability. Please join me in welcoming to the stage His Excellency, Mr. Abdallah Ulega, Minister of Works for Tanzania, and also Mr. Mohamed Besta, CEO of TANROADS.
My name's Mohamed Besta, and I'm taking this opportunity to appreciate the people of Kingdom of Morocco for the hospitality and generosity. Since we arrived here, we'll keep on where we were, we started, and we want to go through all around, making sure that 10 step is actually being realized and sustainable in Tanzania. Thank you very much.
Hii ni News Update Media, mimi ni Gladness Joseph.